Ayyukum ahsanu amala. Waja'ala ad-dunya lana mazra'ata al-akhirah wa hiya sijnun lil-mu'minina wa jannatun lil-kafirin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam khatamin nabiyina wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Ana Tarmiza, mimi ni mwanafunzi min madrasati Majmuati Islamia Sogwe, kutoka madrasa ya Majmuati Islamia Sogwe. Ismi, jina langu Ahmad ibn Kibana ibn Muhammad ibn Abdullah. Min tahta alqiyada, nikiwa chini ya uongozi Ashaikh Shabani ibn Uthman ibn Mawari. Aridu an yudhakkirakum, nataka kuwakumbusheni mada mauti, mada ya mauti. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi itaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na hakika mtapata malipo yenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna, basi atakaye kwa mbali na moto na akaingia peponi, fakad faza, basi hakika amefuzu. Wamal hayata dunya illa mataul ghurur, na hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe yenye kudanganya. Kitimamu sirril mayit, kuficha siri ya maiti. Ayuhal ihwal mu'minun, enyi ndugu waumini, ilamu anna kitimamu sirril mayit, jueni kwamba kuificha siri ya maiti wajibu, ni lazima, laisa bimandubi, haikuwa ni sunna. Faidha yambaghi, basi pindi inapotakikana, lilghasil, kwa mwoshaji, ayakuna amina, awe mwaminifu, kai yastura uyubal mayit, ili kustiri aibu ya maiti, wa kulla ma yarahu, na kila anavyoona yeye, minal maqbaihi, miongoni mwa vitu vibaya, wal makruhat, na vya karaha, kadudi, kama